Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya BABALEVO mara tu baada ya HARMONIZE jana alivyotangaza kwamba ameachana na mpenzi wake Brianna, lakini kumbe imekuja kufahamika kwamba haikuwa hivyo baada ya leo tena kutangaza habari nyingine tofauti na zile ambazo zimehappen hapo jana, akiwa anadai kwamba HARMONIZE ni kwamba hajaachana na mpenzi wake. Kwa hiyo watu ameomba tuheshimiane, hajaachana na mpenzi wake na wala hayuko single kama alivyotangaza siku moja iliyopita. Na baada ya hivyo ni kwamba ameachia ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Mwaka Wangu, ambapo watu wengi sana wakawa wameshaunganisha doti kuona kwamba HARMONIZE alifanya vile kwa ajili ya kupata publicity ili aweze kufanya jambo lake ambalo ni kuachia ngoma yake ya kwanza kabisa kwa mwaka huu hapa wa mwaka huu hapa 2022, ikiwa ni Januari 23 siku ya Jumapili, ambapo ukiangalia ni kwamba tokea mwaka huu uanze HARMONIZE ameshashirikishwa katika ngoma mbili, Otile Brown akiwa yuko na Otile Brown, video inakwenda kwa jina la Woman, na pia vile vile akiwa na Killing, ngoma ya Ni Wewe ambayo sasa hivi bado haipo, haijarudishwa YouTube. So BABALEVO bwana amerekodi video akiwa anaelekea Mbeya usiku wa kuamkia leo, yani siku ya jana, ambapo akamcheka kidogo HARMONIZE kuhusiana na issue ambayo imemkuta kwamba kuhusiana na hilo swala la yeye kuachana na mpenzi wake, ambapo BABALEVO akazungumzia kwanza kuhusiana na safari yake ya yeye kuendelea kwenda huko Mbeya kwa ajili ya kwenda kuperform na vitu vingine kama hivyo, lakini baada ya hapo bwana ni kama vile akawa anamkebei kwa namna moja au nyingine HARMONIZE. Lakini hii sio kitu cha ajabu kwa sababu alishawahi kufanyaga hivyo before. Kwa sababu tushawahi kumuona BABALEVO akiwa anamzungumzia HARMONIZE, lakini pia juzi juzi hapa kuna video ili trend ikiwa inamuonyesha BABALEVO akiwa anamsifia HARMONIZE kwamba ameachia ngoma moja kali sana katika mapiano, ngoma ya HARMONIZE ya Teacher Konde ambayo aliiachia mwaka jana ndio mapiano bora kwa mwaka mzima.
Yao yao. Ewa, Kilandai akishavuta bange zake. Yao yao.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho BABALEVO amekifanya, ambapo watu wengi sana wamenoti, wameona kama vile alikuwa anamtania HARMONIZE kwa namna moja au nyingine. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.